Serikali imekuwa ikijitahidi kutoa mafunzo mbalimbali ili kuwaongezea wanawake elimu ya ujasiriamali ili waweze kufanya biashara zao kwa weledi na kukuza uchumi wao. Ili kufanikisha hayo, teknolojia mbalimbali zimeanzishwa kwa lengo la kurahisisha ufanyaji wa biashara na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa mfano, kupitia teknolojia tunatumia kutangaza biashara, kupata wateja na kuagiza bidhaa. Vile vile kupitia teknolojia wanawake wameweza kuendesha mitambo mbalimbali, kupata mikopo kwa njia ya mtandao na huduma nyingine za kifedha. Kwa ufupi, tunaweza kusema kwamba kupitia teknolojia dunia yote ipo kiganjani. Hivyo wanawake wote tunahamasishana kutumia teknolojia ili kuhabarishana fursa za kiuchumi. Maadhimisho haya pia yanatarajia kujenga hamasa na ushiriki katika kuchangia na kuleta usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake kwa kutekeleza yafuatayo. Moja, kuimarisha mifumo ya kijamii na hamasa kwa jamii kwa ajili ya kuleta usawa wa kijinsia, kuongeza msukumo wa ushiriki wa wanawake katika uongozi na vyombo vya kutoa maamuzi, kubadilishana taarifa na uzoefu kuhusu masuala ya usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake, kuhamasisha ushiriki wa wanaume katika malezi na kuimarisha afya ya mama na mtoto, na mwisho ni kuhamasisha wanawake kujiunga katika vikundi vya uzalishaji mali ili kujikwamua kiuchumi. Mafanikio ambayo yamepatikana ni pamoja na upatikanaji wa mikopo yenye masharti nafuu kwa makundi ambayo hayawezi kukopesheka kupitia taasisi za kifedha. Baadhi ya wanufaika wamefanikiwa kuanzisha miradi ambayo imewasaidia kuboresha maisha yao, kuongeza ajira na kuboresha maisha ya wananchi kupitia miradi iliyoongezewa mitaji, kuongezeka kwa idadi ya wananchi wanaojiunga na bima ya afya baada ya kupata elimu.